Ni video ya mama akijifungua mtoto huko Bangkok muda mfupi baada ya kuhamishwa hospitalini baada ya tetemeko la ardhi nchini Myanmar. Ni tukio ambalo linatengeneza historia kwa mtoto huyu. Hata hivyo, mama yake ambaye alikuwa mgonjwa alikuwa amelazwa kwenye machela huku wahudumu wa hospitali hiyo wakimzunguka na kujifungua mtoto huyo. Wagonjwa kutoka hospitali ya kumbukumbu ya King Chulalongkorn na hospitali ya BNH walikusanyika katika bustani baada yao walikuwa kwenye machela na viti vya magurudumu. Wafanyakazi wa hospitali pia walionekana wakiwahudumia wagonjwa nje ya hospitali kutokana na tetemeko kubwa ambalo limeikumba Thailand. Madaktari huko Bangkok walipambana kuhakikisha mtoto anazaliwa barabarani nje ya hospitali kuu ya polisi wakati wa tetemeko kubwa la ardhi. Mwanamke huyo alikuwa akifanyiwa upasuaji wakati wa tetemeko hilo lilipotokea siku ya Ijumaa na madaktari walilazimika kuhama hospitalini. Video za tukio hilo zimesambazwa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha mwanamke huyo akiwa amelala kwenye machela huku wahudumu wa hospitali hiyo wakimsaidia kujifungua hadharani. Katika picha hiyo, machela nyingi za wagonjwa wengine na hospitali pia zinaweza kuonekana zikihamishwa kwenye ua ambapo madaktari waliendelea na matibabu. Kulingana na gazeti la Thai Inquirer, mwanamke huyo alikuwa katikati ya upasuaji wakati wa tetemeko la ardhi lilipotokea wakati wa kujifungua. Wakati wa kufunga ukuta wa tumbo, tetemeko la ardhi lilitokea. Timu ya upasuaji iliamua kumtuliza mgonjwa na kuwahamisha hadi eneo salama. Luteni wa polisi Kanali Jiramtir alisema. Baada ya kufanyiwa uchunguzi upya, ilibainika kuwa mgonjwa alihitaji kufungwa kwa fumbatio mara moja ili kuzuia hatari ya kupasuka kwa matumbo na uwezekano wa kutokea kwa lupsi za matumbo kwa hewa ya nje. Kutokana na uharaka huo, timu ya upasuaji iliendelea kufunga hadi mwisho wa ukuta wa tumbo katika mazingira ya kujifungua nje ya chumba cha upasuaji na kukamilisha utaratibu ndani ya dakika 10 tu. Daktari wa upasuaji aliongeza kuwa mgonjwa na mtoto kwa sasa hali zao zinaendelea vizuri na wanaendelea kupata nafuu katika chumba cha hospitali. Hatua hiyo ilichukuliwa kwa kuwa hospitali hiyo haikuwa na mpango maalum wa kukabiliana na tetemeko la ardhi na ilifuata mpango wa tatu wa uokoaji wa mama na mtoto ambao unatanguliza usalama wa wagonjwa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.